Ni siku nyingine tena na muda mwingine tena, mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Leo tunakutana kwenye mambo ya chombezo, simulizi za mapenzi hizi. Yaani ni simulizi ambazo kama wewe kidogo na umri chini ya miaka 18 ama sio mpenzi wa kusikiliza simulizi za namna hii, basi kidogo mpenzi msikilizaji tunaomba utupishe, kwa sababu simulizi hii ina lugha za kikubwa. Usije ukasema kwamba sijakwambia. Kwa hiyo mpenzi msikilizaji, kama wewe sio mpenzi wa kusikiliza simulizi za namna hii, basi kidogo tunaomba utupishe. Simulizi ya kwetu ya leo inakwenda kwa jina la Kumbe Tamu. Naweza nikasema kwamba ni simulizi ama ni chombezo, na ni simulizi ama chombezo linalomuhusu dada yetu Diana, ama wengi walikuwa wakipenda kumuita Princess Diana. Basi karibu sana mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, na ninayekuletea simulizi hii naitwa Victor Dismas Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716 61 62 79. Basi nikwambia kwamba mpenzi msikilizaji, kama wewe ni mara yako ya kwanza kuingia hapa katika channel ya Simulizi Arena, ama ulisahau kubonyeza hapo neno subscribe, yani ulishawahi kuingia ila ukasahau kubonyeza neno subscribe, basi kwa mpenzi msikilizaji usiache kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata simulizi zetu kwa wakati. Yani simulizi zitakapokuwa zinatoka tu, basi mpenzi msikilizaji utakuwa unapata hizo simulizi zetu. Basi karibu sana kwenye chombezo letu hili la Kumbe Tamu. Ni chombezo tamu tamu kweli kweli, yani tamu zaidi ya sukari. Karibu sana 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 mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena. Kwa majina mimi naitwa Diana, ama wengi hupendelea kuniita Princess Diana, na jina hili limetokana na uzuri ambao nipo nao, ama naweza nikasema kwamba mimi ni msichana mrembo, na sio kama najisifia, hapana, ila kusema kweli Mwenyezi Mungu ameweza kunipendelea katika uzuri wangu. Naweza nikataja baadhi ya sifa zangu ili wewe mpenzi msikilizaji uweze kujua kama kweli nafaa kuitwa Princess Diana ama najipa tu sifa mwenyewe. Diana, mimi umbo langu ni la wastani, yani nikimaanisha kwamba sina mwili mkubwa sana wala sina mwili mdogo. Umbo langu mimi hapa wanasema kwamba ni namba 8 kama wasemavyo watoto wa mjini, na sio mrefu sana na wala sio mfupi, ila nina urefu wa kawaida tu ambao wanaume wengi hupendelea sana kuwa na wanawake wa namna hiyo. Kwenye upande wa sura, mimi hapa nimebarikiwa kuwa na sura nzuri, yani na sura ya kuvutia, naweza nikasema hivyo kwa sababu hata mara nyingi huwa nikijiangalia kwenye kioo nadhihirisha kabisa kwamba nilikuwa na sura nzuri, na hata marafiki zangu wengi hasa wa kike, kwa sababu mimi sikubahatika kuwa na marafiki wengi wa kiume, na wengi walikuwa wakinisifia kwamba nilikuwa na sura nzuri, na pia nilikuwa nina ngozi nyeupe ambayo kiukweli ilikuwa ikiwachanganya wanaume wengi sana. Kwenye kuhusu swala la kupendeza, Diana mimi hapa ndipo palikuwa mahala pake. Yani niwe navaa suruali, niwe navaa sketi, niwe navaa gauni, mara nyingi nilikuwa nikitoka vizuri kwa sababu ya umbo langu zuri ambalo nililokuwa nalo. Ila mara nyingi nilikuwa nikipendelea sana kuvaa sketi fupi, yani sketi ambazo mara nyingi zilikuwa zikishia mapajani. Sikupendelea kuvaa nguo ndefu sana, na hiyo imetokana na malezi ambayo nimekulia pale nyumbani. Mpenzi msikilizaji, Diana mimi hapa naishi na wazazi wangu, na wazazi wangu wananipenda sana. Wazazi wangu wananipatia kila kitu ambacho ninachokitaka. Baba yangu mimi hapa ni mwajiriwa wa kampuni moja kubwa jijini Dar es Salaam, na mama yangu mimi hapa ni mfanyabiashara. Yeye anauza duka, ni duka kubwa ambalo alikuwa amefunguliwa na baba.
Ukiachana na wazazi wangu, pia mimi hapa nipo na kaka yangu ambaye kwenye umri tumepishana sana. Yaani kaka yangu yeye ni mwajiriwa katika benki moja hivi ambayo ipo huko katika mkoa wa Arusha. Malezi ambayo nimekulia mimi hapa ni malezi ambayo ni ya kuchungwa sana tangu nikiwa mtoto mdogo. Yaani wazazi wangu hawakupendelea kabisa mimi kucheza na watoto wa kiume. Na mara nyingi walikuwa wakimwambia kaka kwamba aweze kunichunga nisicheze na watoto wa kiume. Sikuwa nikijua kwa nini walikuwa wakinikataza kukaa na watoto wa kiume, kwa sababu umri wangu bado ulikuwa ni mdogo kuelewa mambo hayo, na sikujua alikuwa akimaanisha kitu gani. Lakini kitu ambacho kilikuwa kikinishangaza sana mpenzi msikilizaji, ni jinsi mama yangu alivyokuwa akiniendesha. Mara nyingi mama yangu alikuwa akipendelea sana kunikagua kwenye sehemu zangu za siri kila nilipokuwa nikirudi nyumbani. Yaani kama nikitoka shule, basi mama yangu alikuwa akinikagua, na hata kama nilikuwa nimekwenda kucheza, basi nikirudi nyumbani pale mama yangu lazima nikague katika sehemu zangu za siri. Nikizungumza sehemu za siri, nadhani kila mmoja anafahamu hapo. Kiukweli mchezo huu wa kunikagua alikuwa akiufanya mara kwa mara, na sikujua alikuwa akimaanisha kitu gani, kwa sababu yeye alikuwa haniambii chochote kile. Na mpaka nafikia ufahamu wangu kidogo, mama yangu bado alikuwa akiendelea na mchezo ule. Yaani alikuwa akiendelea kunikagua kuanzia nipo mdogo mpaka nilipokuwa nimefikishia umri kidogo wa kuitwa binti. Sasa mpenzi msikilizaji, nakumbuka nilipofika elimu ya sekondari nilitafutiwa shule ya bweni, lakini shule hii ilikuwa ni shule ya wanawake watupu. Na huko ndipo nilipokuwa nimepata ufahamu baadhi ya mambo, kwa nini mama yangu alikuwa akipendelea sana kunikagua sehemu zangu za siri. Hapo shule ndipo nilipoweza kujua mambo mengi sana, na mambo mengi ya kiutu uzima niliweza kuyajua hapo, kwa sababu nilikutana na watu ambao walikuwa ni wajuzi wa mambo tayari. Kuna dada alikuwa akiitwa Rehema. Huyu ndio alikuwa ameanza kunitoa tongotongo nililokuwa nalo katika mambo yote kuhusu mahusiano, yani swala zima kuhusu mapenzi. Rehema yeye ndio alikuwa ni mshawishi mkubwa sana kwangu mimi hapa kuingia kwenye mambo ya ngono. Na Rehema mara nyingi alikuwa akipendelea sana kuzungumza yani habari za mapenzi tu. Yani ikitokea kama mmekaa sehemu moja hivi, mara nyingi Rehema yeye alikuwa akizungumza mambo ya mapenzi tu, hakuwa na stori nyingine, na alikuwa akipendelea sana kuzungumza kuhusu mahusiano yake. Mara Frenki sijui amenipa zawadi gani, mara sijui likizo hii nililala na John. Yani kwa kifupi Rehema alikuwa ni mtu wa stori hizo tu, hakuwa na stori nyingine zaidi ya stori za mapenzi. Sisi ambao tulikuwa tukikaa naye katika bweni moja tulikuwa tukipendelea sana kusikiliza stori za Rehema, kwa sababu wengi wetu tuko bado tujajiingiza katika mambo hayo. Kwa hiyo Rehema alikuwa na uwezo wa kukusanya watu wengi yani katika bweni letu pale na kuanza kutupigisha stori. Kuna muda tulikuwa tunajikuta kabisa tunasahau kabisa hata kujisomea. Lakini kuna siku wakati tunapiga stori pale, Rehema aliweza kuniuliza swali mimi hapa, na swali lile kidogo lilifanya niweze kuhisi aibu kwa sababu mimi sikuwa mzungumzaji sana. Rehema aliniuliza hivi, hivi Diana, ulishawahi kukisi hata na mwanaume? Hilo ndio lilikuwa swali ambalo Rehema aliweza kuniuliza, na kila mmoja alikuwa akiniangalia mimi hapa akitaka kuona kwamba nitajibu kitu gani. Lakini niliweza kujibu kwa sababu kiukweli sikuwahi kukisi hata na mwanaume, wala sikuwahi kabisa kuwa karibu na mwanaume. Kwa hiyo basi niliweza kuwajibu pale, na Rehema aliweza kucheka kidogo kisha akaendelea na stori nyingine pale. Basi mpenzi msikilizaji, siku nazo ziliweza kukatika na Rehema bado aliendelea kuwa msemaji katika bweni letu pale, na stori zake nyingi bado ziliendelea kuwa zile zile za mapenzi. Upande wa nyumbani kwetu bado palikuwa na kazi moja tu. Kazi ya kukaguliwa mara kwa mara kila nilipokuwa nikirudi nyumbani pale. Mfano kama kilikuwa kipindi cha likizo, basi nikirudi nyumbani mama yangu alikuwa akipendelea sana kunikagua, na Bado alikuwa akiendelea kushika sehemu zangu za siri kujua kama nilikuwa nimeshawahi kufanya mapenzi, na alikuwa apendelee kabisa mimi hapa niweze kufanya kitu kama hicho. Basi maisha yangu ndio alikuwa hivyo. Kwa hiyo nikirudi nyumbani ulikuwa ni mwendo kukaguliwa, ila nikirudi shule nilikuwa ni mwendo kupata ubuyu kutokea kwa Rehema. Basi mpenzi msikilizaji, kadri siku zilivyokuwa zinazidi kwenda, ndipo nikawa natengeneza ukaribu zaidi na Rehema. Na mwisho wa siku Rehema alikuwa akinifundisha mambo mengi sana, na kuna muda hata masomo nilikuwa siyazingatii kabisa, kwa sababu muda mwingi nilikuwa nikipata story kutokea kwa Rehema juu ya mambo ya mahusiano, juu ya utamu wa tendo la ndoa, kwa sababu mimi hapa bado sikuwahi kufanya mchezo huo. Kwa hiyo Rehema alikuwa akiniambia mambo mengi sana, sijui hizo vitu mnavyoita kuhusu staili za mapenzi. Rehema siku hiyo aliniambia hivi, najua Diana, mimi ningependelewa uzuri kama uliokuwa nao wewe, nadhani wanaume wangenikoma sana. Yaani kwanza ningewapiga hela na hata kama wakinila sio kesi. Alizungumza Rehema siku moja tukiwa tumekaa kama kawaida yetu, na mazungumzo yetu yalikuwa ni yale yale ya kuhusu mapenzi. Lakini siku hii niliamua kumuuliza swali Rehema. Hivi Rehema rafiki yangu, kwani kufanya mapenzi ni raha? Nilimuuliza Rehema swali hilo, na kiukweli swali hilo lilimfanya Rehema aweze kucheka sana. Kisha akaniuliza, Diana, unaponiona mimi hapa natamani hata kesho shule iweze kufungwa nirudi nyumbani, nimemisi sana muhogo wa Juma. Diana, asikwambie mtu, kufanya mapenzi ni raha sana, na siku ukimpata mwanaume ambaye anayejua kunyandua vizuri, basi unaweza ukatamani hata kupaa. Alisema Rehema, na alikuwa akiachia tabasamu ambalo lilinifanya na mimi hapa niweze kutabasamu, kwa sababu kitu ambacho alichokuwa amekizungumza yani kilinifanya niweze kucheka. Yani utamu mpaka mtu anaweza akapaa, ni utamu wa namna gani huo? Basi niliamua kumuuliza swali jingine Rehema. Kama ilivyo kwa wanawake wengi sana, huwa tunapenda kuwauliza wenzetu ambao tayari walikuwa wameshaanza mchezo huo wa ngono. Nilimuuliza Rehema hivi, dada Rehema, hivi anavyosema kwamba siku ya kwanza inauma, ni kweli? Nilimuuliza Rehema hivyo, na nilikuwa nikipenda sana kumuita dada kwa sababu kiumri alikuwa amenizidi japokuwa tulikuwa kidato kimoja. Rehema aliweza kunijibu, siku ya kwanza inauma kweli, na sio sana, inategemea na mwanaume ambaye upo naye, yani mwanaume gani ambaye unafanya naye mapenzi kwa muda huo. Kama mwanaume akiwa fundi wa kuandaa vizuri, hautaumia sana, ila kama ukikutana na wale wanaume wa kukurupuka, shoga, utapata maumivu mpaka utatamani kabisa kufanya mchezo huo. Mimi mwenzako, Juma ndio mtu wa kwanza kufanya naye mapenzi, na ndio mtu ambaye amenipa vitu vitamu mpaka sasa hivi. Japokuwa nimetembea na wanaume wengi, ila kiukweli Juma ameweza kuninogesha sana. Alizungumza Rehema. Yaani kiukweli mpenzi msikilizaji, Rehema alikuwa hana hata chembe ya aibu kuzungumzia masuala ya mahusiano yake. Kwa upande wangu sasa nilijikuta nikiwa na kiu sana kutaka kufanya mapenzi, japo nilikuwa na maswali mengi sana kichwani mwangu. Nilikuwa nikijiuliza ni mwanaume gani ambaye ninaweza nikampata na kufanya naye mapenzi kwa muda huo, kwa sababu shule ambayo nilikuwa nikisoma ilikuwa ni shule ya wanawake peke yao, na pili nyumbani nilikuwa nikikaguliwa mara kwa mara. Sasa nitafanyaje na mimi niweze kufanya mchezo huo? Yaani kiukweli nilijikuta nikiwa na hamu sana ya kufanya mapenzi, na kuna muda mawazo yalikuwa yakinipeleka mbali sana na kujikuta nikifikiria baadhi ya watu ambao nilikuwa nikikutana nao, yani nikimaanisha baadhi ya wanaume ambao nilikuwa nikikutana nao, lakini walikuwa hawapati nafasi ya kuniongelesha kutokana na kulindwa sana na kaka. Kuna muda nilikuwa nikirowesha kabisa kufuli yangu ambayo nilikuwa nimevaa kwa sababu ya kufikiria yale mambo ambayo alikuwa akinieleza Rehema juu ya utamu wa mapenzi. Nilijikuta nikiwa na hamu sana kutaka kufanya mchezo huo. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi cha kumaliza kidato cha 4, kipindi ambacho kilikuwa ni kigumu sana kwetu kuagana pale kama marafiki. Kila mmoja alikuwa na huzuni, japo tulipeana namba pale kwa ajili ya mawasiliano. Namba yangu ya kwanza kuichukua ilikuwa ni namba ya dada Rehema, kwa sababu nisingeacha kufanya naye mawasiliano. Nilikuwa nikipenda sana stori zake, na hasa zile stori zake za mapenzi. Nakumbuka kila mmoja alishika njia kuelekea nyumbani kwao. Mimi nilikuwa natoka Iringa kuelekea Dar es Salaam, ambapo ndipo nilikuwa nikiishi na wazazi wangu, na Iringa kule palikuwa ni shuleni tu. Basi nilifanikiwa kupata siti pale kwenye gari, na nilipata siti ambayo nilikuwa nikiipendelea sana. Ilikuwa ni siti ya dirishani. Mpenzi msikilizaji, mara nyingi huwa nikiwa nasafiri nilikuwa nikirudi na Rehema, lakini kwa kipindi hicho Rehema yeye aliniambia kwamba naelekea Mbeya, kwa hiyo mimi hapa niweze kurudi Dar es Salaam, na siku sio nyingi yeye atakwenda Dar es Salaam, yeye atakuja Dar es Salaam baada ya mimi kufika pale. Kwa hiyo tutazidi kuwasiliana. Kwa hiyo siku hiyo nilikuwa nikisafiri peke yangu. Lakini kabla ya kuondoka, mpenzi msikilizaji, alikuja mkaka mmoja pale na kukaa karibu yangu, na nilikuja kugundua kwamba yeye ni msafiri ambaye tumepangiwa siti moja. Alikuwa ni kaka handsome sana, yani ni mtanashati kweli kweli. Kwanza alikuwa ni mrefu, mweusi, alikuwa akinukia marashi ambayo kiukweli nilijikuta nikiyapenda sana kwa muda huo. Yule kaka alikuja na kukaa pale kwenye siti ambayo nilikuwa nimekaa mimi hapa, na wala hakuniongelesha chochote zaidi ya kuchukua simu yake na kupiga namba alizokuwa anazijua mwenyewe. Niliweza kusikiliza mazungumzo yake ambayo alikuwa akizungumza pale na mtu wa upande wa pili, japokuwa alikuwa ni mazungumzo mafupi tu. Basi baada ya kuzungumza na yule mtu katika simu, ndipo alipogeuka na kunisalimia. Mambo dada. Yule kaka aliweza kunisalimia na nilijikuta kama nimepigwa na ganzi hivi, kwa sababu nilikuwa mbali sana kimawazo. Salama, habari yako? Nilimjibu, lakini nilionyesha kama nilikuwa na wasiwasi hivi. Yaani nilionyesha wazi kabisa kwamba nilikuwa nimeshtuka. Basi yule kaka aliweza kunijibu kwamba yupo salama na mazungumzo yetu yaliweza kuishia pale. Hakukuwa tena na mazungumzo mengine. Basi mpenzi msikilizaji, safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam iliweza kuanza na kila mmoja alikuwa kimya. Yule kaka alikuwa akichezea simu yake na mimi nilikuwa nimekaa tu, kwa sababu mimi sikuwa na simu ambayo ingeweza kunifanya niwe bize. Nilikuwa nikimwangalia kwa macho kuibiaibia yule kaka, na sikujua kwa nini nilikuwa nikifanya vile. Yaani kwa kifupi nilijikuta tu nimevutiwa na yule kaka kiasi kwamba mawazo yalikuwa yakinipeleka mbali sana na kujiona kama nipo naye kitandani tukifanya mapenzi. Stori za Rehema nazo zilizidi kuzunguka kichwani mwangu, hasa zile sifa zake juu za wanaume warefu halafu weusi, huwa wanajua sana kufanya mapenzi, ndizo zilizidi kunichanganya na nilijikuta hoi sana kumtazama yule kaka ambaye yeye alikuwa busy na simu yake. Nakumbuka kuna muda aligeuka na kuona kwamba nilikuwa nikimwangalia. Nilijikuta nikipeleka macho yangu pembeni ili asinione, lakini nilikuwa nimeshachelewa kwa muda huo. Naitwa Peter, sijui mwenzangu naitwa nani? Lilikuwa ni swali kutokea kwa yule kaka baada ya kujitambulisha. Kiukweli mwanzo nilikuwa nikihisi aibu sana kujibu swali lile, lakini mwisho wa siku nilijikuta nikimjibu kwa sauti ya uoga kidogo.
Naitwa Diana. Oh, Diana. Hilo ni jina zuri mno, ila mimi ningependa kukuita Princess Diana. Alizungumza yule kaka na kunifanya niache tabasamu kidogo, japokuwa lilikuwa ni tabasamu la aibu. Kisha nikamuuliza, kwa nini unaniita hivyo? Nilimuuliza japokuwa nilikuwa nikijua alikuwa akimaanisha kitu gani kuniita jina hilo. Kaka yule aliweza kuniuliza, mtoto wa malkia wa Uingereza Princess Diana, unamfahamu yule marehemu? Aliuliza yule kaka ambaye alijitambulisha kwamba anaitwa Peter. Ndiyo, namfahamu. Diana, wewe ni mrembo sana, na hata kukulinganisha na huyo mtoto wa malkia, nahisi nitakuwa nimekukosea kwa sababu umemwacha mbali sana kwenye uzuri wako. Alizungumza Peter, na nilijikuta nikiwa na furaha sana moyoni mwangu kutokana na sifa zile alizokuwa amenipatia. Kiukweli tabasamu lake ndilo lilizidi kunichanganya mimi, na tulijikuta tukipiga stori njia nzima, yani mfano wa watu ambao tulikuwa tumejuana kwa muda mrefu. Niliweza kumuonyesha Peter ushirikiano wa kutosha, kama sio Diana mimi ambaye nilikuwa mpole siku zote na sio mzungumzaji wa mara kwa mara. Lakini wakati tupo njiani tuliweza kupata misukosuko kidogo baada ya gari yetu kupata hitilafu ambayo ilitulazimu kusubiri kwa muda ili gari yetu iweze kutengenezwa. Gari ilikuwa imeharibika sehemu ambapo hapakuwa na makazi ya watu, naweza nikasema kwamba ni porini, na abiria wote tuliweza kushuka pale kwenye gari kusubiri matengenezo ili safari iweze kuendelea. Mimi na Peter tuliweza kushuka kwa pamoja na kwenda kukaa kwenye mti mmoja hivi na baadhi ya abiria wengine. Ila kwa muda huo Peter mara kwa mara yeye alikuwa akiendelea kuongea na simu yake na sijui alikuwa akizungumza na nani. Tulikaa pale kwa muda mrefu kiasi kwamba giza nalo lilianza kuingia. Yaani kwa mbali palikuwa panaonyesha kwamba giza lilikuwa likiingia, kwa sababu muda huo ulikuwa ni saa 12. Na kwa muda huo Peter hakuwa karibu na mimi kwa sababu alikuwa akizungumza na simu yake na alikuwa akitembea tembea kila sehemu. Sasa kuna muda haja ndogo iliweza kunibana, kwa hiyo nikaona bora niweze kutafuta sehemu ambapo nitaweza kujisaidia. Nilisogea mbali kidogo ili watu wasinione, kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu mwenye aibu sana. Lakini wakati sasa nateremsha kufuri yangu, yani baada ya kufika pale kwenye kichaka kimoja hivi, niliona kitu ambacho kilinishtua sana. Niliweza kumuona Peter akiwa amesimama na alikuwa akiongea na simu. Ila kwa muda huo Peter alikuwa anajisaidia haja ndogo. Mpenzi msikilizaji, niliweza kuona mashine ya mwanaume mtu mzima kwa mara ya kwanza. Peter alikuwa na kitu haswa, jana alikuwa na mzigo wa kutosha, alafu alikuwa mweusi baraa. Yeye Peter wala hakuweza kuniona, ila mimi ndio niliweza kumuona na kujikuta nikishindwa kabisa kupandisha nguo yangu ya ndani kutokana na kile kitu ambacho nilichokuwa nimekiona. Yaani hata kujisaidia hapo nilishindwa kabisa, zaidi ya kukodoa macho yangu kwa Peter, kwa sababu nilijikuta kama nimepigwa na bumbuazi hivi. Diana, aliniita Peter kwa mshangao baada ya kugeuka pale na kuniona nikiwa namwangalia. Muda huo Peter bado alikuwa hajaingiza mashine yake ndani na bado ilikuwa ikining'inia pale. Kiukweli Diana, mimi nilishindwa kufanya chochote. Yaani hata nilishindwa kabisa kupandisha ile nguo yangu ya ndani, kufuri yangu ambayo muda huo ilikuwa ikining'inia pale mapajani, kwa sababu sikuwa nimeishusha sana kwa muda huo. Unamwonea aibu nani sasa? Aliniuliza Peter na alikuwa akinisogelea karibu yangu.
Kweli mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikitetemeka kwa hofu kwa sababu nilihisi labda huenda alikuwa akitaka kunipiga, lakini haikuwa hivyo. Peter alinisogelea mpaka karibu yangu, kisha kanishika mkono na kunisogeza karibu yake. Sijui nilikuwa nimepumbazwa na kitu gani, kwa sababu sikuweza kabisa hata kujinasua katika mikono yake. Alinikumbatia kisha akazungusha mkono wake mpaka kwenye kiuno changu. Taratibu nilianza kumuona Peter akisogeza mdomo wake karibu yangu, nami nilijikuta nikifungua mdomo wangu na kumpokea Peter pasipo kutegemea, na ndipo ndimi zetu ziliweza kukutana, na mwisho siku tukajikuta tukianza kubadilishana mate, japo sikuwa mzoefu sana katika swala hilo. Peter aliweza kupeleka mkono wake mpaka kwenye makalio yangu na kuanza kuyaminyaminya, kitu ambacho kilinifanya niweze kusisimka sana. Wala hakuishia hapo. Peter alipeleka mkono wake mpaka kwenye papuchi yangu na kuanza kuchezea kwa kutumia kidole chake. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilijikuta kama nipo kwenye sayari nyingine kwa sababu ya utamu ambao nilikuwa nikiusikia kwa muda huo. Nilijikuta nikitanua mapaja yangu ili kumpa nafasi Peter aweze kuchezea zaidi. Nilijikuta papuchi yangu ikiwa imeroa, yani kiasi kwamba nilijikuta nikitamani kitu kingine kiweze kunishughulikia. Sikuwahi kufanya mchezo ule, ila nilijikuta nikiwa sina wasiwasi kabisa. Basi tuliendelea pale kukisi mimi hapa na Peter kwa muda mrefu sana, na muda wote tulikuwa tumesahau kabisa kwamba tulikuwa bado tupo kichakani pale na kuna safari itakuwa iweze kuendelea. Hakuna ambaye alikuwa na wazo, hasa mimi ambaye ndio kwanza nilikuwa nimechanganyikiwa kwa muda ule kwa kile kitendo ambacho alichokuwa kinifanyia, kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Sasa Peter alishika mkono wangu na kuupeleka kwenye suruali yake, kisha kauingiza kwenye suruali yake. Hapo mpenzi msikilizaji, niliweza kushika kitu kigumu sana ambacho kilikuwa kimesimama imara. Nilipapasa ile mashine ya Peter mpaka kwenye kichwa chake na kufanya Peter aweze kuhema kwa nguvu sana. Nilishangaa kumuona Peter akinigeuza na kuninamisha, kisha aliteremsha kufuri yangu chini na kutanua miguu yangu. Kwa haraka sana aliweza kusimama na kutoa mashine yake nje, huku akiwa tayari kupeleka katika papuchi yangu. Kiukweli mpenzi msikilizaji, hapo kidogo nilijikuta nikiwa na hofu na nilikuwa nikitaka kuinuka, lakini Peter aliweza kunizuia. Diana, please, naomba kidogo tu, nimezidiwa mwenzako, alizungumza Peter, na kiukweli sauti yake iliweza kunichanganya sana na nilijikuta nikiwa mpole tu. Vaa kondom basi, nilijikuta nikisema. Yani mpenzi msikilizaji, unaweza ukasema kwamba nilikuwa ni mzoefu sana katika mambo hayo, lakini hapana, sikuwahi kabisa kufanya mchezo huo. Basi Peter wala hakutaka mazungumzo. Nilimwona akitema mate kwenye kiganja chake, kisha akapaka katika mashine yake na aweze kuingiza katika papuchi yangu. Muda huo bado nilikuwa nimeinama, mpenzi msikilizaji, na miguu yangu ilikuwa imetanuliwa vyema kumruhusu Peter aweze kuingiza mashine yake pasipo kujua maumivu kiasi gani ambayo ningeweza kuyahisi. Lakini sasa kabla Peter hajaingiza mashine yake kwenye papuchi yangu ambayo kwa muda huo ilikuwa imeroa kwa sababu ya utamu nilikuwa nikitaka kuupata, mpenzi msikilizaji, tulisikia honi ya gari kuashiria kwamba abiria wote tuweze kurudi kwenye gari kwa ajili ya kuendelea na safari. Haikuwa sauti peke yake ya honi, pia zilisikika sauti za watu wakiita abiria ambao walikuwa bado hawajaingia katika gari. Mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikiinuka kwa haraka sana na kupandisha kufuri yangu, kitu ambacho Kilimshtua sana Peter. Diana, kidogo tu mama, naomba nipe kidogo tu, alizungumza Peter, na alikuwa akimaanisha kwamba tuendelee na mchezo ule. Hapana Peter, gari tatuacha, tutafanya siku nyingine, nilimwambia, kisha nikatembea haraka sana kuelekea kwenye gari. Basi Peter hakuwa na namna zaidi ya kunifuata pale kwa nyuma kuelekea kwenye gari. Tuliingia pale kwenye gari na abiria wote walikuwa wakituangalia, kwa sababu sisi peke yetu ndio tulikuwa nje na abiria wote walikuwa ndani pale. Kama tunavyojua mpenzi msikilizaji, kwa jinsi tulivyokuwa tumetoka pale kwenye gari na jinsi tulivyokuwa tumerudi tulikuwa tofauti. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa akitushangaa pale, na si unajua tena kile kitu ambacho tulikuwa tukitaka kukifanya mimi hapa na Peter kilikuwa kimeshindikana, na kila mmoja alikuwa akimwonea mwenzake aibu, hasa mimi hapa, kwa sababu sikuwa kabisa kufanya kitu kama kile. Basi safari iliweza kuendelea huku kila mmoja akiwa kimya. Si Peter wala mimi ambaye nilikuwa nikizungumza. Mimi kichwani mwangu nilikuwa nikiwaza kile kitu ambacho kilikuwa kimetokea muda si mrefu, na nilijikuta nikimwonea aibu sana Peter. Basi safari iliendelea huku kichwani nikiwaza ni jinsi gani ambavyo naweza nikapata mawasiliano yake, ili kama ikiwezekana basi tuweze kuendelea pale tulipokuwa tumeishia. Yani tukamalize kile kitu ambacho tulikuwa tumekianza. Lakini nakumbuka kabla sijafika mwisho wa safari, Peter aliweza kunipatia karatasi ambayo ilikuwa na namba zake. Nilifurahi sana mpenzi msikilizaji. Niliamini sasa nimepata mtu ambaye anaweza kakata kiu yangu. Kile ambacho tulikuwa tumekianza na Peter pale porini, nilikuwa nimekusudia kabisa kwenda kukimaliza siku nyingine ambayo nikipata nafasi ya kuonana naye. Basi mpenzi msikilizaji, nilifanikiwa kufika stendi, na mtu ambaye alikuwa amekuja kunipokea pale alikuwa ni kaka. Kwa mbali niliweza kumuona Peter akishika njia yake na kutokomea. Kiukweli moyoni nilijikuta kama kuna kitu kimeniingia hivi baada ya kumuona Peter akitokomea kwenye upeo wa macho yangu. Basi mimi na kaka tuliweza kuongoza njia ya kuelekea nyumbani, na kiukweli kila mmoja alikuwa akinipongeza pale baada ya kufika pale nyumbani, na walinipa hongera kwa sababu nilikuwa nimemaliza elimu yangu ya kidato cha 4. Basi mimi sikukaa sana pale sebuleni. Baada ya kuoga na kupata chakula cha usiku, niliamua kuelekea chumbani kwangu kwa ajili ya kujilaza kwa sababu nilikuwa nimechoka sana kwa muda huo. Lakini sasa nilipokuwa nimejilaza, yani pale kitandani, mawazo yangu yalikuwa yamekwenda kwa Peter ambaye mtu alitaka kuniingiza katika safari ya mapenzi. Nilijikuta nikimwaza sana Peter kwa muda mrefu, na hamu ya kufanya mapenzi nayo ilianza kunijia na kujikuta nikianza kutomasa chuchu zangu mwenyewe. Nilijichezea kwa muda mrefu sana chuchu zangu, na mwisho siku nikaanza kujikuta nikiingiza mkono wangu kwenye kufuli yangu na kuanza kuchezea papuchi yangu kama alivyokuwa akinichezea Peter. Yaani nilikuwa mbali sana kimawazo. Nilikuwa nikimwaza Peter na nilikuwa nikijichezea katika sehemu zangu za siri. Nilijikuta nikijisikia vizuri, lakini baada ya kuweza kukatisha ile kiu yangu niliyokuwa nayo, kiu ya kufanya mapenzi, nilikuwa na hamu ya kufanya mapenzi. Nilikuwa natamani kujua ni utamu gani ambao watu wanausikia kama wanavyosema kwamba kufanya mapenzi ni raha. Kwa hiyo nilijikuta nikijichezea kwa muda mrefu sana na kufanya papuchi yangu mpaka iweze kuroa. Basi baada ya kujichezea kwa muda mrefu sana, usingizi uliweza kunipitia na kujikuta kwenye usingizi mzito kwa sababu ya uchovu niliokuwa nao. Nakumbuka asubuhi sikuwahi kuamka kwa sababu nilichelewa sana kulala. Mtu ambaye alikuja kuniamsha pale alikuwa ni mama yangu, ambaye aliingia chumbani kwangu kama kawaida yake. Mama aliniamsha na kuanza kunikagua katika sehemu zangu za siri kama ilivyokuwa kawaida yake. Hakuwa akiniangalia umri nilokuwa nao. Hapana. Yeye alikuwa akihisi kwamba bado nilikuwa ni mtoto. Basi mama alipokuwa amenikagua alifurahi sana kwa sababu bado nilikuwa na usichana wangu, na kauli ambayo alikuwa ameitoa kwa siku hiyo ndio iliweza kufungua njia yangu ya kunyanduliwa ipasavyo. Mama aliweza kuniambia kwamba, mwanangu, nadhani sasa inatosha mimi kukukagua kila siku. Sasa hivi natakiwa uweze kujikagua wewe mwenyewe kwa sababu wewe sio mtoto tena. Kumbuka mwanangu, kuna magonjwa ya zinaa, kuna mimba ambazo hazitarajiwi. Mimi sitakuwa na kuchunguza kwenye sehemu zako za siri tena, ila nitaendelea kubeba jukumu kama mama. Alizungumza mama, kitu ambacho kilinifanya niweze kufurahi sana, kwa sababu kiukweli hali ile ya kuchunguzwa kila siku nilikuwa nimeshachoka. Siku hiyo mama aliweza kunipatia simu kwa ajili ya matumizi yangu binafsi, na simu ilikuwa nzuri sana kwa sababu ilikuwa ni smartphone. Nilifurahi sana kwa sababu nilijua sasa naweza nikapata nafasi ya kuzungumza na Rehema na watu wangu wengine wa karibu. Basi nilipokuwa nimekagua pale kwenye simu, niliweza kukuta kwamba kuna kifurushi cha mwezi mzima ambacho mama alikuwa ameniunga. Nilifurahi sana na kuanza kujaza baadhi ya namba katika simu ile ili nianze kuzungumza nao. Wakati mama yangu alikuwa ameshaelekea kazini kwa muda huo, na pale nyumbani tulikuwa tumebaki mimi hapa, dada wa kazi ambaye kwa muda huo yeye alikuwa ni dada wa kazi mpya pale nyumbani, kwa sababu kile kipindi ambacho mimi nimeondoka hakuwepo huyo, alikuwa mwingine, na hicho kipindi ambacho nimerudi sasa baada ya kumaliza kidato cha 4 ndio alikuwepo yeye hapo. Kwa hiyo alikuwa ni dada wa kazi mpya pale nyumbani. Basi baada ya kujaza zile namba katika simu yangu, mtu wa kwanza kumpigia alikuwa ni Rehema, ambaye nilimweleza kila kitu ambacho kilikuwa kimetokea katika safari yangu. Usiniambie shoga, kwa hiyo ikawaje? Aliniuliza Rehema baada ya kumhadithia kilichotokea. Ndio hivyo shoga, sasa tulishia njiani wenzako, ila kuna muda nilikuwa nikiogopa, sijui kwa nini, yaani maumivu kama nilikuwa nikiyaona hivi. Nilimwambia Rehema ambaye alikuwa akicheka sana kwa muda huo, kisha akaniambia, hebu acha ujinga Diana, Wewe ni mkubwa kwa sasa, yaani mimi ningempata mkaka handsome kama huyo nadhani angenikoma kwa viuno ambavyo ningempatia. Ha! Yaani wewe naona kwa sijui unakuwaje rafiki yangu. Alizungumza Rehema na alikuwa akicheka, kitu ambacho kilinifanya na mimi nitabasamu. Tuliongea sana na Rehema kwa siku hiyo, na alikuwa akinitoa wasiwasi kwamba nisiweze kuogopa kwenye kufanya swala hilo la mapenzi, bali niweze kuonyesha ushirikiano tu na sitohisi maumivu. Nilijikuta nikiweka maanani yale ambayo alikuwa akiniambia Rehema. Kwa hiyo nilikata simu pale na sasa niliweza kumpigia Peter ili niweze kumwambia kwamba hii ndio namba yangu. Japokuwa mwanzoni nilikuwa nikisita kwa sababu sikumjua Peter vizuri. Nilihisi labda huenda naweza akawa mume wa mtu, lakini baada ya kutoa wasiwasi kidogo niliamua kumpigia simu. Mambo? Nilimsalimia Peter baada ya kupokea simu. Salama, habari yako? Ilikuwa ni sauti ya upande wa pili ikizungumza. Nipo salama, sijui wewe.
Mimi nipo salama, naendelea vizuri kabisa. Ila samahani, sijajua wewe ni nani. Mimi hapa ni Princess. Nilijitambulisha kwa Peter na alionyesha kabisa kwamba hakuwa amenifahamu. Princess yupi? Peter aliweza kuniuliza. Diana. Mimi ni Diana. Nilimjibu Peter na safari kidogo niliweza kuonyesha uchangamfu. Wow, Diana. Sijategemea kwa kweli. Nilihisi labda nimesha kupoteza. Aliongea Peter na kuonyesha kufurahi sana. Hapana Peter, bado hujanipoteza. Mimi nipo. Niliweza kumjibu Peter na nilijikuta nikiwa mchangamfu sana, yani kupita maelezo. Diana, lini nakuona mama? Peter aliweza kuniuliza. Muda wowote Peter, nikipata nafasi. Nyumbani wananibana sana. Please Diana, tafuta japo nafasi hata kidogo bwana. Yaani jana amesababisha nisilale kabisa kwa sababu ya kukufikiria wewe hapo. Peter aliweza kuzungumza. Jamani Peter, unawaza kitu gani mpaka huwezi kukosa usingizi? Nilijikuta nikimuuliza Peter, japo nilikuwa nikijua vyema ni kitu gani ambacho kilikuwa kimesababisha, kwa sababu hata mimi hapo siku ya jana sikuweza kabisa kupata usingizi. Diana, nilikuwa nakuwaza wewe kwenye akili yangu. Nimewaza mpaka pale tulipokuwa tumeishia. Kiukweli natamani sana tuweze kuendelea. Ndio hivyo, sijui kama mwenzangu unawaza kama mimi. Alizungumza Peter, yani kama kusema kwamba tulikuwa tumezoeana kwa muda mrefu, lakini ndio kwanza ilikuwa ni kama siku ya pili hivi tangu tumeanza kuzungumza. Basi niliweza kumjibu Peter pale kwamba nitamtaarifu siku nikipata nafasi. Kwa hiyo nikamwambia Peter, kisha nikakata simu pale. Kiukweli mateso ambayo alikuwa akiyasema Peter hayakuwa kwake peke yake, kwa sababu hata mimi nilikuwa nikiteseka sana. Nilijitahidi sana kutafuta namna ya kutoka pale nyumbani ili niweze kwenda kuonana na Peter, lakini nilikuwa nikikosa nafasi. Kutoka nyumbani kwetu haikuwa jambo jepesi, kwa sababu lazima uweze kutoa sababu za msingi ndio uweze kuruhusiwa kutoka pale nyumbani. Basi swala hili nikaamua kumshirikisha Rehema, kwa sababu yeye ndio alikuwa mjuzi wa mambo kunizidi mimi hapa. Rehema alisema kwamba yupo tayari kunisaidia, ila alisema kwamba niweze kumpatia namba za mama yangu. Kwa hiyo nilimpatia namba za mama, kisha akaniambia kwamba kazi nimwachie yeye, kwake sio jambo gumu sana. Basi baada ya kumpatia Rehema namba hizo za mama, nilikaa kusubiri majibu. Nakumbuka zilipita kama siku mbili, mama alinifuata na kuniambia kwamba Rehema ana shida na mimi. Mama alikuwa akimjua Rehema vizuri, kwa sababu kuna kipindi nilikuwa nikitumia simu ya mama kuongea naye. Kwa hiyo mama aliniambia kwamba Rehema ameniombea ruhusa, kwa hiyo ameniruhusu niweze kwenda kuonana naye. Mama alikuwa akimwamini sana Rehema, na kwa sababu alikuwa ni kama dada yangu pale shuleni, hakuwa na wasiwasi kabisa na zile tabia alizokuwa anazo Rehema, mama hakuwa akizifahamu. Yaani kama ingetokea labda mama alikuwa anafahamu tabia ambazo alizokuwa nazo Rehema, tabia chafu, tabia za mapenzi, yani kwake kuzungumza ni masuala ya mapenzi tu muda wote, asingeweza kuniruhusu niweze kwenda kukutana naye. Lakini kwa kuwa alikuwa hajui chochote, mama aliweza kuniruhusu. Na baada ya mama kuniambia hivyo, yeye aliweza kuondoka. Alikuwa amenisisitiza kwamba nisiweze kuchelewa kurudi. Kiukweli mpenzi msikilizaji, nilijikuta nikifurahi sana na nilijikuta nikimpigia simu Rehema Muda huo huo ambaye yeye kwa muda huo alikuwa Mbeya na mimi nilikuwa Dar es Salaam. Diana rafiki yangu. Haya, nenda basi kakutana na mtu wako. Naomba usije ukaniangusha rafiki yangu, umesikia eh? Alisema Rehema baada ya kumueleza kwamba mama alikuwa amekubali kwamba mimi niweze kutoka. Yaani wewe unavyonihimiza utadhani tamu, kumbe maumivu tu. Nijikuta nikimwambia Rehema na nilikuwa nikitabasamu. Diana, hebu nenda kaonje bwana, ndio utajua kama chungwa matamu, alizungumza Rehema kisha akacheka. Basi tuliweza kumaliza mazungumzo pale na Rehema. Nikakata simu pale na kumtumia ujumbe Peter kwamba nataka kuonana naye siku hiyo, na ikiwezekana kwamba tuweze kufanya muda huo huo. Sikutaka kukawia mimi kurudi nyumbani. Kiukweli Peter alikuwa amefurahi sana baada ya kumwambia hivyo kwamba nipo tayari kwenda kuonana naye muda huo huo, na yeye alinielekeza kwamba wapi tunaweza kukutana. Basi baada ya mazungumzo na Peter niliweza kujiandaa vizuri kwa ajili ya kutoka. Nakumbuka nilivaa sketi yangu fupi ambayo haikufika kwenye magoti. Kama kawaida yangu huwa mimi kupendeza ni swala la kawaida. Yaani kwa sababu kwetu hapakuwa na mazingira mabovu. Tulikuwa tuna pesa nyumbani kwa sababu baba yangu kama nilivyosema hapo awali, yeye alikuwa ni mfanyakazi. Na mama yangu naye alikuwa ni mfanyabiashara. Kaka yangu alikuwa ni hivyo mfanyakazi wa benki huko Arusha. Kwa hiyo masuala ya pesa kwangu mimi hayakuwa ya kuyumbayumba, hapana. Nilikuwa na pesa za kutosha. Kwa hiyo nilikuwa nikiweza kununua mavazi mengi mengi, na hata mama yangu alikuwa akijali sana kuvaa kwangu. Kwa hiyo nilijikuta nimependeza sana siku hiyo kwa ajili ya kwenda kuonana na Peter. Basi Peter alikuwa amenipa maelekezo ni wapi ambapo naweza nikamkuta. Kwa hiyo niliweza kuchukua bodaboda na kutoka pale kwa ajili ya kuelekea huko. Yule dereva bodaboda aliweza kunipeleka mpaka pale alipokuwa Peter, yanapotakiwa kwenda, na nilimkuta Peter akiwa ananisubiri. Peter aliponiona alijikuta akitabasamu, kisha akamlipa yule dereva wa bodaboda na kumruhusu aondoke. Baada ya yule dereva kuondoka pale, Peter alinishika mkono na kuanza kutembea na mimi kuelekea sehemu ambapo sikuwa nikipafahamu. Tulitembea kama dakika 5 hivi na kujikuta tupo katika jengo moja hivi. Yaani kwa macho kupepesa tu niliweza kujua kwamba hili ilikuwa ni hoteli. Diana, wala usiwe na wasiwasi, alisema Peter, na alikuwa akiniangalia usoni. Sikuweza kumjibu chochote kwa sababu nilikuwa tayari kwa lolote lile. Na tuliongozana Peter kuelekea ndani katika jengo lile. Tulipokuwa tumefika pale mapokezi, Peter aliweza kuelekea mapokezi pale na mimi aliweza kuniacha kwa mbali kidogo. Baada ya muda kidogo Peter aliweza kuja pale na mkononi mwake alikuwa ameshikilia funguo. Tuliingia kwenye lifti na safari ya kuelekea ghorofa ya juu iliweza kuanza. Nakumbuka mpenzi msikilizaji, tuliweza kufika pale mpaka katika ghorofa ya 3 na tuliweza kushuka pale, kisha tukaanza kutembea katika korido ndefu mpaka pale tulipoweza kufikia mlango hivi, ambapo Peter aliweza kufungua mlango ule na sisi tuliweza kuingia ndani. Kiukweli moyoni nilikuwa na wasiwasi kidogo kwa sababu sikuwahi kuingia katika sehemu kama zile na mtu ambaye sio ndugu yangu, yani mwanaume tu ambaye tumekutana, na sio kaka yangu wala sio baba yangu. Kwa hiyo wasiwasi kidogo nilikuwa nao. Chumba kilikuwa ni kikubwa sana na kilikuwa ni master. Palikuwa na kitanda kikubwa sana, kulikuwa na sofa pamoja na television ambayo ilikuwa imeunganishwa pale na kingamuzi. Pia palikuwa na friji ambalo palikuwa na vinywaji mbalimbali. Kilikuwa ni chumba kizuri sana cha kuvutia mpenzi msikilizaji, hata kama wewe utapata nafasi ya kulala kwenye chumba kama hicho, utasema kwamba kweli hapa sasa nimelala.
Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa nimekipenda sana chumba kile. Basi nilienda kukaa pale kwenye sofa na nilikuwa sina cha kufanya zaidi ya kumwangalia Peter ambaye kwa muda huo yeye alikuwa amekaa pale kitandani na alikuwa ameshika simu yake. Peter wala hakuonyesha kama ni mtu ambaye alikuwa na haraka na jambo lile, kwa sababu hakutaka kabisa hata kunisogelea zaidi ya kukaa pale kitandani na kuchezea simu yake. Baada ya muda kidogo aliweka simu yake pembeni na kisha akaniangalia mimi hapa na kuniambia, twende tukaoge basi Diana. Alizungumza Peter na muda huo alikuwa anatoa fulana yake ambayo alikuwa ameivaa. Hapana, wewe tangulia, mimi nitafanya hivyo kisha toka. Nilijikuta nikimwambia Peter, na kiukweli nilikuwa kama nikihisi aibu hivi, kwa sababu swala la kwenda kuoga na mtu ambaye sijamzoea kidogo lilikuwa ni swala gumu sana kwangu na sikuwahi kufanya hivyo. Lakini wala Peter yeye hakutaka kunilazimisha, kwa sababu alivua nguo zake na kubaki na bukta ya ndani tu, kisha akachukua taulo na kuelekea bafuni. Niliweza kusikia maji yakiwa yanamwagika bafuni kuashiria kwamba alikuwa anaoga. Kidogo muda huu nilikuwa na ujasiri sasa, baada ya kubaki pale peke yangu. Nilikuwa nikiangalia mandhari ya chumba kile huku nikiwaza ni kitu gani cha kufanya. Yaani nilikuwa nikiwaza kitu ambacho nimekianza mwenyewe na nitakuwa nikimalize. Nilikuwa nikiwaza sana, lakini wakati nipo kwenye mawazo niliweza kusikia sauti ya Peter ikiniambia, Diana, nenda kaoge, mimi tayari nimeshamaliza. Peter aliweza kuniambia, na kiukweli niliweza kushtuka sana, kwa sababu sikujua kama Peter alikuwa ameshatoka bafuni kwa muda huo, na yeye alikuwa akijifuta maji ambayo yalikuwa katika mwili wake. Sawa, nilijikuta nikimjibu na kuvuta taulo lingine ambalo lilikuwa pale kitandani. Nilijifunga taulo na kuanza kuteremsha nguo zangu, huku nilikuwa nimejifunga taulo lile. Peter yeye alikuwa akinitazama tu bila kufanya chochote. Na baada ya kumaliza kuvua nguo zangu na kubaki na taulo ambalo lilikuwa juu ya mapaja yangu, kwa sababu ile taulo lilikuwa ni fupi, nilielekea pale bafuni kwa ajili ya kuoga. Basi nilipokuwa nimefika pale bafuni, nilitoa taulo lile na kufungulia bomba la mvua ambalo lilikuwa pale bafuni. Sasa mpenzi msikilizaji, wakati niko pale bafuni naendelea kuoga, huku nilikuwa nimejipaka sabuni mwili mzima, nilishtuka baada ya kuhisi kama kuna mtu ananipapasa hivi katika mwili wangu. Kabla hata sijaangalia ni nani ambaye alikuwa akinipapasa kwa nyuma, mtu yule aliweza kunikumbatia kwa nyuma, kisha akafungulia maji ambayo yalikuwa yakitumwagikia kwa pamoja. Diana, nahitaji tuoge kwa pamoja, si vyema kuoga peke yako. Ilikuwa ni sauti ya Peter, mpenzi msikilizaji, ambaye ndio alikuwa akiniongelesha hayo. Nilijikuta mwili wangu ukisisimka kwa sababu Peter alikuwa akizungumza kauli hiyo kupitia masikioni mwangu. Alinikumbatia kwa nguvu, na hapo niliweza kuhisi kitu kigumu katika makalio yangu. Yaani kitu kilikuwa kama na joto joto hivi, kilikuwa kikisugua katika makalio yangu. Peter aliweza kupeleka mikono yake na ilikuwa kitali katika mwili wangu. Aliweza kushika matiti yangu madogo na alikuwa akichezea chuchu zangu zilizokuwa zimesimama mithili ya embe bolibo kwa kipindi hicho. Alitali kwenye mwili wangu kwa kutumia mikono yake, huku mimi nilikuwa naonyesha ushirikiano kwa kila alichokuwa kikifanya. Nilijikuta nikitoa sauti za miguno bila hata kutarajia, baada ya Peter kupitisha mashine yake kwenye mapaja yangu.
Na alikuwa akinisugua sugua fulani hivi mpaka kwenye papuchi yangu. Yaani nilikuwa nimesimama na alikuwa nyuma yangu pale Peter. Alikuwa ameingiza ile mashine yake kubwa nyeusi, na alikuwa kama anaipitisha hivi kwenye makalio yangu, na alikuwa akigusa mpaka kwenye papuchi. Kiukweli nilikuwa nikijihisi raha sana, na nilijikuta nikitoa kilio cha mahaba. Mpenzi msikilizaji, asikwambie mtu, hata ule wasiwasi ambao nilikuwa nao nilijikuta kama umetoka hivi. Na muda huo maji yalikuwa yakitumwagikia kwa pamoja, yani lile bomba la mvua bado liliendelea kutoa maji pale, huku sabuni ambayo nilikuwa nayo mwilini mwangu ilikuwa imeshatoka sasa. Peter aliendelea kunisugua pale na mashine yake na kufanya nizidi kuchanganyikiwa. Yani it was so amazing. Nilikuwa nikijisikia raha sana. Yani mpenzi msikilizaji, unavyosema kwamba mtu anajisikia raha, ndivyo nilivyokuwa mimi hapa Diana. And I felt like I was a princess. Yeah. Basi baada ya muda kidogo Peter aliacha kufanya mchezo ule, kisha akafunga lile bomba la maji. Alichukua taulo na kuanza kunifuta maji niliyokuwa nayo mwilini pale, kisha na yeye aliweza kujifuta. Wakati naendelea kuzubaa pale, nilijikuta nikibebwa juu juu mpaka kitandani. Peter alikuwa amenirusha pale kitandani, kisha kanifuata pale nilipokuwa nimelala. Alisogeza mdomo wake mpaka kwenye mdomo wangu na kuanza kubadilishana mate. Tujikuta tukikisi kwa muda mrefu sana, huku Peter akiendelea kunipapasa kwenye sehemu zangu mbalimbali za mwili wangu. Alikuwa akishika hapa, mara alikuwa akishika pale. Yani nilikuwa nahisi kama alikuwa akinitekenya hivi. Yani taratibu alikuwa ananipapasa katika mwili wangu, huku bado tukiendelea pale kufanya romance, bado tulikuwa tuna kiss pale. Taratibu alianza kutoka pale katika mdomo wangu na kuanza kuninyonya shingoni. Hakika hapo niliweza kujihisi raha sana na kujikuta nikijinyonga nyonga mithili ya nyoka ambaye alikuwa amemwagiwa mafuta ya taa. Peter wala hakuweza kuishia hapo kuninyonya katika shingo yangu, bali aliweza kuendelea mpaka kwenye matiti yangu madogo na kuanza kunyonya matiti yangu. Mara alikuwa akinyonya titi la kushoto, mara alikuwa akinyonya titi la kulia. Kiukweli nilijikuta nikipagawa sana mpenzi msikilizaji. Yaani kuna muda Peter alikuwa akinifurahisha sana kwa sababu alikuwa akiingiza titi langu lote mdomoni na alikuwa akilinyonya ni mithili sijui niseme kitu gani. Na kuna muda mwingine alikuwa kama akizingatangata hivi chuchu zangu na kunifanya mimi hapa niweze kujisikia raha sana. Naweza kusema kama nilikuwa kama kwenye pepo ndogo hivi kwa raha ambazo nilizokuwa nikizisikia kwa muda huo. Basi Peter aliendelea kunifanyia mautundu yake. Aliweza kuninyonya mpaka pale alipokuwa amefika kwenye kitovu changu. Alikuwa akicheza kitovu changu kwa ulimi wake, na safari mkono wake mmoja ulikuwa unashika chuchu zangu. Hakuweza kuishia hapo Peter. Alikwenda mpaka katika papuchi yangu. Na hapo naweza kusema kwamba sikuwa kwenye ile pepo ya mwanzo, bali nilikuwa nimeshahama katika ile pepo na sasa nipo sehemu nyingine kabisa. Yaani nilikuwa nahisi kwamba nipo zaidi ya kwenye pepo. Nilikuwa najisikia raha sana. Peter alikuwa akininyonya katika papuchi yangu na alikuwa akipitisha ulimi wake, kitu ambacho sikutegemea kama ningekuja kufanyiwa vile. Aliweza kunyonya papuchi yangu vilivyo. Alipitisha ulimi wake kila sehemu katika papuchi yangu. Nilikuwa nikijihisi raha mno kwa kitendo kile. Nilihisi raha zaidi alipokuwa akisugua ulimi wake kwenye kiarage changu na kufanya niweze kupagawa kwa utamu zaidi ambao sikutarajia kama kuna siku nitakuja kupata.
Nilisuguliwa na ulimi kila kona mpaka pale nilipokuwa nikihisi maji maji yakitoka katika papuchi yangu. Yalikuwa ni maji maji ambayo yameambatana na utamu ambao sikuwahi kusikia katika maisha yangu. Yaani nilikuwa nikijihisi utamu ambao sijui nisemeje mpenzi msikilizaji. Nijikuta nikishika mashuka kwa nguvu, huku mkono mwingine ukishika kichwa cha Peter na kumkandamiza katika papuchi yangu ili aweze kuninyonya zaidi. Kiukweli Peter alipokuwa ameona vile, aliweza kusimama pale na kushika mashine yake vizuri. Alichanua miguu yangu ili aweze kuingiza mashine yake kwenye papuchi yangu. Nilijikuta nikifumba macho yangu baada ya kuona mashine kubwa ya Peter ikikaribia kwenye papuchi yangu. Ila tofauti na vile ambavyo nilivyokuwa nikifikiria, Peter wala kuingiza mashine yake, bali aliweza kupeleka pale kwenye kiarage changu na kufanya kama anapachaa, yani kama anasugua sugua hivi, na alikuwa akichapa chapa. Kiukweli nilikuwa nikijisikia raha sana, na mpaka kuna muda nilikuwa nikihisi kwamba nikitamani mashine yake iweze kuingia katika papuchi yangu. Peter aliweza kugundua hilo, na nilimwona akiweza kupeleka mashine yake mpaka pale kwenye sehemu ya kuingiza. Hapo kidogo nilianza kupata wasiwasi, kwa sababu ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Peter, taratibu baba, umesikia? Nilijikuta nikimwambia Peter, na nilikuwa nikisikiliza maumivu ambayo nitayapata baada ya kuingiliwa kwa mara ya kwanza. Huwezi kuamini mpenzi msikilizaji, nilihisi maumivu kidogo tu baada ya Peter kuingiza mashine yake. Alikuwa akiingiza kwa kusikilizia, huku mdomo wake ukiwa masikioni mwangu, na alikuwa akiongea maneno matamu, maneno ambayo mpenzi msikilizaji yaliweza kutoa maumivu katika mapenzi yale. Peter alikuwa akizungumza maneno ambayo yani alikuwa akitoa, sijui tuseme alikuwa akinipeleka wapi, alikuwa akizungumza maneno matamu na alikuwa akiongea katika masikio yangu kiasi kwamba sikuweza kabisa kusikia maumivu yoyote yale. Sio wewe mpenzi msikilizaji. Unakuwa na mwanamke, badala ya kuzungumza naye lugha nzuri wakati unafanya naye mapenzi, unaanza kumkumbusha kuhusu mambo sijui madeni, sijui kitu gani. Peter ya kwa hivyo alikuwa anajua nini anachokifanya. Aliweza kunifanya kwamba nijihisi kwamba sio mara yangu ya kwanza kufanya kitu hicho. Yani maumivu nilikuwa nikihisi kwa mbali tu, yani sio sana, hapana. Nilikuwa nikihisi maumivu kidogo kwa sababu yani Peter kwa akifanya kwa kasi sana, hapana. Alikuwa akifanya taratibu. Lakini kuna muda mwingine nilikuwa nikihisi kwamba maumivu kidogo, kwa sababu Peter alikuwa akijaribu kuingiza kama mashine yake yote hivi, na hapo ndipo niliweza kuhisi damu zikitoka katika sehemu zangu za siri, yani ndani ya papuchi yangu. Ila Peter hakutaka kuniumiza, hapana. Alikuwa akienda taratibu, na hata ile maumivu sikuweza kuyasikia tena. Naweza kusema kwamba Peter alikuwa very romantic, tofauti kabisa na vile nilivyokuwa nikiambiwa kwamba inauma sana siku ya kwanza, lakini kwa Peter haikuwa hivyo. Aliweza kutoa bikra yangu pasipokuwa na maumivu makali. Basi Peter alikuwa akiendelea na mchezo wake. Alikuwa akiingiza mashini yake taratibu na alikuwa akitoa, kiasi kwamba sikuwa nikihisi maumivu yoyote yale. Alikuwa anajua vyema kuikadiria ukubwa wa mashini yake, na vile vile aliweza kujua kabisa kina cha papuchi yangu. Hakunifanya Kwa nguvu Peter, bali alikuwa akinifanya taratibu sana kunifanya niweze kuenjoy. Nakumbuka tulitumia staili ile kwa muda mrefu kidogo, ile staili ya kifo cha mende kwa muda mrefu. Lakini baadaye Peter aliamua kuninyanyua, kisha kaninamisha kidogo mithili ya mbuzi ambaye alikuwa amegoma kwenda. Taratibu alianza kupeleka mashine yake kwenye papuchi yangu. Hapo kidogo niliweza kuhisi maumivu kidogo kwa mbali, lakini kwa ufundi aliokuwa nao Peter, nilijikuta nikihisi raha ya ajabu. Alikuwa akiingiza mashine yake taratibu, huku mkono wake ukisugua katika kiaragi changu na kufanya niweze kupagawa kwa utamu. Nilijikuta nikilia vilio vya kila aina. Nilikuwa nikilia vilio vya utamu kila mashine ilipokuwa ikiingia kwenye papuchi yangu. Makofi ambayo alikuwa akinipiga Peter kwenye makalio yangu yalinifanya nizidi kujihisi vizuri zaidi, na yalizidi kuniongezea mshawasha wa kufurahia muhogo wake. Hakika nilijikuta nikijihisi raha na utamu ulizidi kuongezeka mpaka nikajihisi kama maji maji ya utamu yakinitoka kwa mara nyingine tena. Utamu ambao ulizidi kunogeshwa na muhogo ambao ulikuwa ndani ya papuchi yangu. Kiukweli nilijikuta nikiimba nyimbo zote. Nilijikuta nikilia kila kilio cha kila aina. Ila havikuwa vilio vya uchungu, bali vilikuwa ni vilio vya utamu ambao nilikuwa nikiupata kutokea kwa Peter. Sikutegemea kupata utamu wa namna ile. Ilikuwa ni siku ambayo nilienjoy sana. Yaani kuna muda nilimwona kama Peter alikuwa amezidisha mwendo hivi, na alikuwa amesokomeza mashine yake utendani mpaka kwenye sehemu ambayo ilinifanya niweze kusikiliza mpaka kwenye utumbo hivi jinsi ilivyokuwa imepenya yote. Peter alikuwa akitoa sauti za miguno na alikuwa akizidisha kasi kidogo. Baada ya muda kidogo nilihisi kama maji maji mazito yakimwagikia ndani ya papuchi yangu. Yalikuwa ni maji maji ambayo yalikuwa yamenizidishia hisia kwangu, kwani hata mimi nikajikuta nikitoa maji maji mengine tena kwa utamu. Yaani mpenzi msikilizaji, naweza kusema kwamba hii ndio ilikuwa kiboko, kwa sababu wakati nakojolewa na Peter na mimi ndio nilikuwa nikikojoa. Kwa hiyo utamu uliweza kuunganika pale kwa pamoja. Peter aliweza kuganda pale pale huku akiwa ameshikilia kiuno changu na mashine yake ilikuwa ndani ya papuchi yangu. Alikaa vile kwa sekunde kadhaa, kisha kaniachia na kujirusha kitandani. Asante sana Diana, alizungumza Peter na kulala pale kitandani. Na mimi muda huo nilikuwa nimelala pale kitandani huku nikisikiliza ni jinsi gani papuchi yangu ilivyokuwa ikiwaka moto. Kwanza kabisa sikuhisi maumivu makali sana, na sikuweza kuwaza kama ningeweza kumiliki mzigo mkubwa namna ile, na ukicheki kwamba ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya mchezo ule. Japo kwa papuchi yangu nilikuwa nahisi kama inawaka moto, ila utamu nilikuwa nimeusikia ulikuwa ni wa kutosha. Yaani sikutarajia kupata utamu wa namna ile. Vitu vitamu kutoka kwa Peter. Alikuwa ameninyosha kweli kweli. Nilijihisi utamu sana. Asante sana pia Peter, nilijikuta nikimwambia Peter, na wala sikuwa hata na chembe ya aibu. Sikujua kama wewe ni mtamu namna hii, Peter aliniambia. Hata mimi sikutarajia kama itakuwa tamu hivi, nilimwambia Peter na kufanya aweze kutabasamu pale. Sasa wakati bado tupo katika mazungumzo pale, Peter aliweza kutoa simu yake na kupiga namba kadhaa hivi. Sikujua alikuwa akimpigia nani, lakini baada ya muda kidogo aliweza kunipatia simu na kuniambia kwamba niweze kuzungumza na mtu. Halo? Ilikuwa ni sauti ya kike ambayo ilikuwa imezungumza baada ya mimi kuweka simu pale sikioni.
Sauti ile wala haikuwa ngeni kwangu, ila nilikuwa nasubiri kwanza niweze kujiridhisha kama ni kweli nilikuwa nikifahamu sauti ile. Habari yako? Nilimsalimia mtu yule, lakini cha ajabu mtu yule aliweza kucheka sana. Aya shosti, nadhani sasa umeshakuwa mtu mzima, eh? Hongera. Ile sauti iliweza kusema vile na kujikuta nikipigwa na bumbuazi baada ya kugundua kwamba mtu yule alikuwa amezungumza vile alikuwa ni Rehema. Rehema? Nilijikuta nikiamaki kidogo. Unashangaa kitu gani sasa? Ndio mimi Rehema. Aya, vipi? Kaka yangu umempa vitu vizuri au bado unaleta mambo ya usichana wako huko? Rehema aliweza kuniuliza na kunifanya niweze kutabasamu kidogo, kwa sababu kama kuniweza alikuwa ameniweza, na sikujua amefanya vile kwa lengo gani. Atakujibu mwenyewe. Nilijikuta nikimwambia Rehema na nikimwangalia Peter kwa muda huo. Nilikuwa nikitamani sana kumuuliza Peter baada ya kumaliza pale mazungumzo na Rehema. Sawa Diana, ila usishangae, huyu ni kaka yangu, nilimwandaa kwa ajili yako. Mengine atakueleza yeye mwenyewe, ila kwa sasa natumaini utakuwa umefurahi sana. Alizungumza Rehema na alikuwa akicheka sana. Niache huko. Nilijikuta nikiongea kwa sauti ya kudeka kama ilivyokuwa kawaida yangu. Basi baada ya mazungumzo pana Rehema, Peter aliweza kuchukua simu sikioni mwangu, kisha akaikata na kuanza kuzungumza. Diana, mimi sio kama sikufahamu. Hapana. Nilianza kupata sifa zako nyingi sana kutoka kwa mdogo wangu Rehema. Ameniambia mambo mengi sana kuhusu wewe na nikajikuta nikivutiwa na wewe. Kuna baadhi ya picha ambazo aliweza kunionyesha, picha ambazo mlipiga pamoja, na nikamwambia mdogo wangu Rehema kwamba kama vipi aweze kunifanyia mpango wa kuonana na wewe ile siku ambayo tulikuwa tukisafiri. Mimi wala sikuwa na mpango wa kusafiri, ila wewe ndio ulikuwa tageti yangu kubwa. Na hata Rehema aliamua kwenda Mbeya ili asisafiri na wewe, kwa sababu mimi hapa niweze kupata nafasi ya kukaa na wewe. Samahani sana Diana kwa hii drama ambayo tumeicheza mimi na Rehema, ila kiukweli nimekupenda sana, naomba usinifikirie vibaya. Alizungumza Peter kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa utulivu. Sasa mpenzi msikilizaji, unadhani mimi hapa nitamwambia kitu gani Peter zaidi ya kukubali ule ukweli ambao ulikuwa umetokea? Kwanza Rehema ni rafiki yangu. Pili, Peter alikuwa amenipatia vitu ambavyo sikutarajia kuvipata kutokea sehemu yoyote ile. Nikaona liwalo na liwe, jambo limeshatokea, acha tu niwe na Peter. Na utamu nimeufuata mwenyewe pale. Sikuwa na namna, ilibidi tu niweze kuwa na Peter. Kwa hiyo niliamua kumwambia Peter kwamba usijali Peter, mimi nipo tayari kuwa na wewe, ila kikubwa naomba usije ukaniumiza. Umenisikia? Hiyo ndio ilikuwa kauli yangu kwa Peter, na ilimfanya Peter aweze kufurahi sana. Basi mpenzi msikilizaji, siku hiyo tuliweza kushinda pale kwa pamoja, na niliporudi nyumbani, kusema kweli nilikuwa na furaha sana kwa ile show ambayo nilikuwa nimeipata siku hiyo. Namshukuru Mwenyezi Mungu, siku hiyo wazazi wangu hawakuwa pale nyumbani, yani hawakuwahi kurudi, kwa sababu kwa furaha ambayo nilikuwa nimeipata.
Lazima wangeweza kujua labda kuna kitu nimeweza kufanya. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wako pale nyumbani. Kwa hiyo basi nilichukua simu yangu pale na kumtumia ujumbe Rehema. Na ulikuwa ni ujumbe mfupi tu na ulikuwa na maneno machache. Lakini yeye Rehema aliweza kujibu kwa emoji ya kucheka kuashiria kwamba alikuwa amefurahishwa sana na kile kitu ambacho nimemtumia. Nilimtumia Rehema hivi. Yaani ujumbe wangu ulikuwa hivi kwa Rehema: kumbe tamu. Huo ndio ulikuwa ujumbe wangu, nikimaanisha kwamba kile kitu ambacho nilichokuwa nimekionja kwa siku hiyo kilikuwa ni kitamu sana, na nilikuwa sijakipata kwa muda mrefu. Yaani sio kwa muda mrefu tu, sikuwahi kukipata. Kwa hiyo nilikuwa nimefurahi sana, sikutegemea kufanya mapenzi kwa siku ile ningeweza kuhisi tamu namna ile. Hakika Diana nilijikuta yani nimeingia katika huba na Peter, na Rehema aliweza kucheka sana siku hiyo. Na huo ndio ukawa mwanzo wa mahusiano yangu mimi na Peter ambaye ni kaka yake na Rehema. Yaani Peter alikuwa akinipa vitu vizuri kila siku, na sidhani kama itakuwa rahisi kwa mimi kuweza kumwacha, kwa sababu imenifanya niwe princess kweli. Yaani yule Princess Diana niliyekuwa naitwa awali, sasa nilikuwa princess kweli, na sidhani kama nitaweza kutoka katika himaya yake kwa vishindo vizuri ambavyo navipata kutokea kwake. Hakika Peter amenifanya niwe nalala usingizi mzuri wenye burudani ya kutosha. Nampenda sana Peter, ila Rehema bado naendelea kumvulia kofia na kumpa vyeo vyake vya ukungwi. Rehema ni mtu hatari, kumbe tamu hivi, sikuwa nikijua. Na mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, hapo tumefika mwisho wa simulizi yetu ama chombezo letu hili, kumbe tamu. Simulizi ambayo imeletwa kwako na mimi hapa msimuliaji wako Victor Manda kutokea hapa Simulizi Arena. Vipi, umeonaje simulizi yetu hii? Naomba uachie maoni yako. Mtoto Diana tumeona kabisa ameingia kwenye penzi zito na Peter, na wasiwasi wote umeweza kutoka. Anasema kwamba kumbe tamu, hakuwa akifahamu hilo. Basi mpenzi msikilizaji wa Simulizi Arena, tusiache kuungana katika simulizi nyingine ambazo zinaendelea hapa ndani ya chaneli yetu hapa ya Simulizi Arena. Na kama wewe hapo hauja subscribe channel ya Simulizi Arena, bonyeza hapo neno subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Hii itakufanya uweze kupata simulizi zetu kwa wakati. Kama nilivyojitambulisha, naitwa Victor Manda. Nambari yangu ya simu ni 0716616279. Usiache kumshirikisha mwenzako naye aje kusikiliza simulizi kutokea kwetu hapa Simulizi Arena. Basi mpenzi msikilizaji, mimi niseme kwamba sina la ziada. Tukutane tena kwenye simulizi nyingine, chombezo na visa na mikasa mbalimbali. Bye bye na siku njema.